Kwenye kipindi hiki cha siasa za kanda siku hii ya Jumapili ya tarehe 17 ikiwa mwezi ni wa Oktoba mwaka 2021. Kipindi cha leo mtazamaji, tutakuwa na mada mbili ambazo zina umuhimu sana katika taifa letu la Kenya, wakati ambapo hivi sasa kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea nitakuelezea. Kwanza kabisa mtazamaji, kukuarifu tu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta na ujumbe wake walikuwa wiki nzima katika safari yao kule maeneo ya Marekani, ambapo kwanza safari iliingia katika maeneo ya Barbados. Hiki ni nchi ndogo sana, lakini taifa la Kenya linaonekana kuifuata nchi hii ili kuweka mikataba ambayo itakuwa inaimarisha uhusiano wao, na kando na kuimarisha uhusiano pia kuna yale matakwa ama interest ambazo baina ya mataifa yale mawili mara nyingi wanaangalia. Cha msingi kinachovutia hapa ni fursa za biashara. Hii ni mojawapo ya ziara ambayo Rais Uhuru Kenyatta ilikuwa ni sharti aifanye kabla ya kuja katika sehemu ya New York pale jijini New York nchini Marekani, ambapo pia alikuwa katika kipindi hiki, yani mwezi huu mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta ndo alikuwa mwenyekiti katika lile baraza la usalama la Umoja Mataifa. Hii ni fursa ambayo inatolewa kwa baadhi tu ya viongozi hapa ulimwenguni. Rais alikuwa pia na ujumbe wake ambao ulikuwa umeandamana nao, na vile vile tutaangazia zaidi kiini ama dhumuni hasa la ziara hii ambayo ilifanyika, na vile vile kando na hayo pia tutaangazia zaidi ni wiki ambayo uamuzi muhimu sana ulitolewa kuhusiana na swala la mipaka. Kama unafahamu, kulikuwa na mzozo wa mipaka baina ya Kenya na Somalia, hususan katika bahari kule sehemu ya bahari Hindi, ambapo uamuzi ulitolewa kidogo kawa unaonea sehemu ya Kenya na sehemu ya Kenya ama kutokamana na uamuzi huo upande wa Kenya umeonelea ni kana kwamba umepuuzilia mbali uamuzi ambao uliotolewa katika mahakama ya ICJ mapema wiki hii. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo tutakayokuwa tunayajadili na tukiangazia zaidi mtazamaji, athari ya uamuzi kama huu na vile vile hatua ya taifa la Kenya itakayofuata baadaye. Hata hivyo, na wageni ambao ni wataalam wana katika masuala haya, masuala ya uhusiano mwema, masuala ya kidiplomasia na vile vile sera za mataifa ya kigeni. Kwanza kabisa naye Profesa David Monda ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha New York pale nchini Marekani. Asante sana kwa kuwasiliana nasi kwa sasa kupitia mtandao wa Zoom, Daktari Monda.
Asante kunialika ndugu Ali.
Asante sana. Vile vile hapa tunaye pia Ibrahim Babangida, huyu ni mtaalam pia wa masuala ya diplomasia hapa nchini Kenya. Asante sana kwa kuwasiliana nasi kwa sasa, Ibrahim.
Asante sana ndugu Ali Manzu, na mimi nafurahi kwa kunialika katika jarida hili.
Asante sana. Vile vile tunaye pia mtaalam mmoja ambaye anahusikana sana na masuala ya mikakati na hata utawala katika lile shirika la HON, Daktari Mumo Nzau. Nadhani unatupata vema.
Vizuri sana ndugu Manzu, na nafurahi kujumuika na wenzangu katika mjadala huu na watazamaji vile vile. Asante sana.
Kwa niaba ya watazamaji nasema asanteni sana kwa kuweza kuwasiliana nasi, angalau muweze kuchanganua hii ziara ambayo ilifanywa na rais, ambayo itakuwa ni mojawapo ya mada nitakayoanza nayo kando na uamuzi uliotolewa katika mahakama ya ICJ ambayo utafuatilia baadaye. Lakini ningeomba kwanza tusikie hisia zenu hasa kuhusiana na hii ziara ya rais. Ameenda kule Barbados. Barbados inajulikana kama ni taifa dogo sana kule Marekani ambalo linaloendelea kukua. Hii inaashiria nini? Nikianza na Daktari Mumo.
Ni jambo zuri sana kuonesha kwamba ile foreign relations ambayo Kenya inatengeneza na nchi zingine za kimataifa kuwa upeo wa Kenya umepanuka zaidi katika masala ya kigeni. Kumbuka kwamba hizi nchi za kule Caribbean na Pacific kama zile Barbados, Grenada na zile zinginezo, kuna zile kwa mfano St. Vincent na Grenadines ambao tumejumuika nao vile vile katika ile Baraza la Umoja wa Mataifa. Zile nchi ni tunaziita ACP ambazo ni Africa, Caribbean, Pacific, ambazo ni nchi za muhimu sana kwa ile tunaita Global South. Basi kwa hiyo rais wetu amefanya jambo kubwa katika kitengo kile tunaita statecraft, kuenda kule kufungua, kupanua uhusiano wetu na nchi kama zile, na ambapo kulionekana heshima kubwa na taadhima kwa nchi ya Kenya alipofika kule rais wetu mpendwa Rais Uhuru. Basi kwa hiyo mimi naona ni jambo nzuri kwa nchi zile tunaita zinazoendelea Global South, na Kenya imeweza kuwakilisha vilivyo katika mustakabali huo.
Kabisa. Daktari, kwa upande wako Daktari Monda, kuna umuhimu gani hapa kwenye mataifa haya ambayo yametajwa kuwa ni ya Caribbean? Kwanza unakuta kuna uhusiano fulani wa kiasili, manake yanatajwa kwamba ni visiwa, manake vingi vyao ambavyo unakuta asili yao ni hapa barani Afrika, lakini ukiangalia kuhusiana na mapato yao kidogo tumewashinda. Sijui ni kitu gani hapa tutajishindia kama taifa la Kenya?
Kuongezea na yale Daktari Mumo ameyasema, ni kwanza hili suala la kihistoria. Tusahau ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta vile alienda kule Barbados, yule rais wao Waziri Mottley pia alimtuza heshima ya kitaifa ya kule Barbados, yani ile heshima kwa ile kazi ambayo anaifanya kuunganisha Afrika na haya mataifa ya Caribbean ambayo sana sana tusahau ya kwamba yana asili ya Kiafrika, yani mahabusu wengi sana waliletwa huku Caribbean. Kwa hivyo kuna ule uhusiano wa karibu wa kihistoria. La pili ni kwamba vile Rais Kenyatta alienda kule Barbados ni kwamba alikuwa akimpatia ule urais wa shirika hili la Umoja wa Mataifa ambalo linaitwa UNCTAD, United Nations Conference on Trade and Development, ya kwamba Rais Kenyatta kifalsafa ni kama anaunganisha ule utendakazi wa mataifa yanayoendelea, yani Barbados na pia Kenya. Na pia la tatu, ndugu Ali, lazima nisisitize ya kwamba vile Rais Kenyatta alikuwa huku Barbados na kuja baadaye huku Marekani, kule nyumbani Kenya waziri wa masuala ya kimataifa pia alikuwa ameanzisha ubalozi wa Kenya kule Indonesia. Ya kwamba Indonesia ni taifa ambayo inaendelea, Kenya ni taifa ambayo inaendelea, na tuna historia ya karibu kwa kile kitengo cha non-aligned movement, ule uungwaji wa mataifa yanayoendelea kibiashara, kidiplomasia na pia kwa masuala ya kiusalama. Kwa hivyo nafikiria kwa vitengo hivi vitatu vya kihistoria, vya kitengo cha usaidizi wa masuala ya usalama na pia kwa haya masuala ya kidiplomasia ni jambo muhimu sana.
Kabisa. Ibrahim Babangida, nawe pia labda hisia zako kuhusiana na hii ziara, ikitazamiwa kwamba hivi visiwa vya Caribbean kidogo havina mshiko, ingawa kwa upande mwingine vinafanya vema katika masuala ya utalii, lakini Kenya hapa tutafaidi vipi kama taifa, kando na biashara na mengine?
Asante sana ndugu Ali Manzu. Kwanza, kama mwenzangu alivyotangulia kusema, hili ilikuwa ni mkutano wa United Nations Conference on Trade and Development, yani biashara na maendeleo. Ni kitengo kimoja cha shirika la United Nations, na kama tunakumbuka kama Wakenya, hili ndio lile shirika ambalo kwa miaka kadhaa mwenzetu Dr. Mukhisa Kituyi alikuwa pale kama katibu, na hili tuna uhusiano mkubwa baina yetu sisi Kenya na visiwa vya Caribbean, kwa sababu kama wenzangu walivyotangulia kusema ni watu ambao tuna utamaduni mmoja, ni wenzetu ambao baada katika biashara ile iliyofanyika miaka karne zilizopita wakawa ndio wako sehemu zile. Kwa hivyo kimila, kidesturi tuna association ya karibu baina yetu sisi na wao. Na wao katika kiuchumi ni swala la utalii wanalitarajia sana kwao na wanalipa kipaumbele, na sisi vile vile tunaweza kufanya biashara kubwa na kubadilishana mawazo kuhusu swala zima la utalii ambalo kwetu sisi tunajua kwa sasa hivi limedorora, hususan katika sehemu za pwani ya Kenya kama huku kwetu Mombasa. Kwa hivyo kuna uhusiano ambao unaweza kuboresha katika swala hili. Vile vile kuna biashara za, kwa sababu hii ni platform ama ni daraja ambalo linatumika kimataifa kuhakikisha kwamba nchi zote duniani zinafanya biashara kwa misingi na sheria ambazo zinakuwa nafuu kwa watu wote.
Kwa hivyo sisi kama nchi yetu ya Kenya tunaweza kuchukua fursa hii na kuunganisha visiwa hivi vya Caribbean pamoja na sisi huko Afrika na kupanua sehemu za kibiashara kama vile sisi Kenya tunapotoa kahawa, chai na mambo mengine vile vile, na kuuza swala zima la utalii.
Kabisa, nadhani mkutano wenyewe umekuja wakati ambao unaofaa zaidi, hasa ikilinganishwa kwamba kule tulikotoka saa hizi unakuta taifa la Kenya linajiandaa zaidi vyema zaidi kuona kama inaweza kuimarisha utalii. Nazungumza hivi kwa nini mtazamaji? Tayari ndege za kimataifa nyingine zimeanza kuonekana kuingia katika kaunti ya Mombasa. Hii ni kaunti ambayo bila shaka ni kivutio cha utalii na kadhalika, na mikutano kama hii ambayo inasimamiwa na Umoja wa Mataifa bila shaka kando na kuleta maendeleo, basi yanapanua zaidi swala la biashara na hata kuona ni mambo gani ambayo tunaweza kupata mawili matatu kutoka kwa mataifa mengine ili tuweze kukua, licha ya pingamizi zilizoko hivi sasa ambazo zimeletwa zaidi na ujio wa COVID-19. Vile vile wageni wangu, baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumaliza mkutano kule na waziri mkuu na kadhalika, kuja alirudi mpaka jijini New York pale. Na mtazamaji, kukufahamisha tu katika kipindi hiki, yani mwezi huu wa Oktoba, Kenya ndiyo inashikilia mwenyekiti katika lile baraza la usalama la Umoja Mataifa. Hii ni fursa moja adhimu sana inayotolewa. Mara nyingi si mataifa ya hivi hivi tu, lakini Kenya imetokezea kukaa pale. Nakumbuka awali Rwanda pia waliweza kupewa fursa kama ile. Dr. Mumo, labda kwa upande wako, hii inaonyesha nini kwa taifa la Kenya na ni kitu gani hapa tunaweza jivunia kama taifa kusonga mbele?
La muhimu ni kukumbuka kwamba jukumu hili la kuwa kuketi katika baraza lile la usalama la Umoja wa Mataifa huwa ni nadra. Mara ya mwisho Kenya ilivyoketi ni zaidi ya miongo miwili kuelekea mitatu, na sasa Kenya ilivyopata fursa hii, Kenya huwa inapata fursa ya kuwa chair, yani ya kuwa yule mwenyekiti wa ile baraza. Na uliona ambassador Kimani, rais alipofika kule, manake yeye ndo amemtuma, akawa sasa ndo anaitwa rais wetu, akiwa sasa ndo mwenyekiti na wa baraza la Umoja wa Mataifa. Manake huwa nchi ambayo inahusika inapewa mwezi mmoja, na wakati huu umetokea yani hii chance imekuja wakati kuna mambo mengi. Kuna COVID kwanza, na rais mwenyewe akazungumzia masuala yale, ambapo mambo ya vaccines, zile chanjo za COVID. Kuna mambo ya climate change, yani ile mbadiliko wa nchi. Climate change imekuwa ni swala ambalo limepewa kipaumbele zaidi katika mambo ya usalama wa kimataifa. Kisha kuna mambo ile tunaita misimamo mikali, extremism na ugaidi, violent extremism and terrorism, ambapo rais wetu vile vile alizungumzia masuala kama yale, na vile vile kufuatia sasa mambo yaliyokuwa kule Barbados na zile nchi zinazoendelea, yani yale matakwa ya zile nchi ambazo ni Global South. Kwa hizo zile platform nne hizo zilikuwa ni muhimu zaidi, ikiwemo Afrika vile vile na Global South. Kenya ikiwa ndio chair wa ile Security Council kwa mwezi mmoja, kuangazia masala yale na kuweka mvuto inavyopaswa, hasa kwa nchi zinazoendelea kwa Global South. Na haya ni mambo ambayo Ambassador Kimani aliyazungumzia kabla ujio wa rais pale. Kwa hivyo rais aliwakilisha vilivyo, na tunatumai kwamba kabla mwezi kufika tamati, masuala hayo yatazidi kuangaziwa ipasavyo.
Bila shaka Daktari Mumo, bila shaka ni mambo mazuri sana ambayo umeyataja, manake changamoto za sasa, nitaita hizi ni changamoto za sasa katika ulimwengu tulionao, changamoto ambazo zinaongozwa zaidi na awali ujio wa COVID, virusi hivi na namna ulimwengu unavyoendelea, kwa ushirikiano wa Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba zile chanjo zinatolewa kwa wingi ili kuweza kudhibiti ugonjwa ule. Lakini cha msingi zaidi ni haya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanakuja na athari zake. Lakini nikirudi kwako Ibrahim Babangida, haya ni baadhi ya matatizo ambayo tunayoyaona hii leo kwa taifa la Kenya ambalo lilichukua jukumu hili katika Umoja wa Mataifa pale na kuangazia matatizo kama haya.
Naam.
Kuna lolote ambalo tutafaidi sio tu Kenya bali hata siasa za maeneo na hata bara la Afrika kwa ujumla?
Kwanza ni sifa kwamba wadhifa mzito sana katika Umoja wa Mataifa. Kuna vitengo sita hivi vya United Nations. Moja ni hino Security Council, na kwa kawaida huwa ni nchi 15 zinazokaa katika kikao hichi, na tano ni zile zinaitwa permanent members, wale members wa kudumu ambao hawatoki. 10 huwa wanageuza kila baada ya mwaka, miaka miwili, wanatoka wanaingia wengine. Na sasa ni wakati ambapo Kenya wako wanakaa katika zile nchi 10 ambazo zinahusika ziko pale. Kwa hivyo sisi tuna nyadhifa kubwa kwamba tumekaa, na wakati huu mwezi wa 10 wa Oktoba ni wakati ambapo Kenya amekuwa ni chairman wa hili wa Security Council. Kwa hivyo hii ni heshima kubwa kwetu kwanza. Alafu kama vile vile daktari alivyozungumza hapa kwamba tuna masala ya ki security ambayo tunang'ang'ana nao ya mambo ya ugaidi na mambo kama hayo katika nchi yetu sisi na majirani zetu hapa. Kwa hivyo hii ni nyadhifa na Afrika nzima kwa ujumla, kwa sababu hii ni sehemu ambayo imepewa Kenya kwa niaba ya Afrika vile vile. Kwa hivyo ni heshima kubwa kwanza kikenya kwamba umepewa swala hili, na vile vile pia ni uwakilishi mwema wa Afrika na heshima kwetu sisi.
Vyema kabisa, bila shaka ni heshima ambayo hiyo tunapewa, na ukiangazia siasa za kanda hii, ubabe wa Kenya ni kana kwamba unaendelea kukua, lakini tutakuja kuangalia athari zake wakati ambapo kumetolewa uamuzi wa ICJ. Nadhani Profesa Monda, katika makala yako wiki hii uliandika vizuri baadhi ya majukumu ambayo yatasaidia taifa la Kenya wakati ambapo linahudumu katika nafasi hii ya kuwa mwenyekiti katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Labda kwa manufaa ya watazamaji wetu, ni nini hasa ambacho ulikuwa unalingania hapa?
Nilikuwa nikisisitiza kwenye jarida ya kwamba urais huu wa Kenya unaashiria ya kwamba Kenya inaweza kuchukua kipaumbele kuongoza masuala ya mataifa yanayoendelea, sio tu kwa Umoja wa Afrika, lakini pia isisitize maslahi ya yani ile Global South, mataifa ambayo yanaendelea kwenye Umoja wa Mataifa. Kushikilia urais wa Baraza Kuu ni jambo muhimu kwa sababu taifa ambalo linaongoza miswada kwenye Baraza Kuu kama Kenya kwa mfano, mwezi wa Oktoba, yanaweza kusisitiza mambo fulani na yadhofishe maneno pia mengine. Pia madola makubwa yana ushawishi mkubwa na pia yatataka kushirikiana kwa karibu na lile taifa ambalo limeshikilia urais, na pia hata mwezi wa Novemba hadi mwaka ujao Kenya bado itakuwa kwenye Baraza la Usalama. Kwa hivyo nilikuwa nasisitiza umuhimu wa jambo hili kwa masuala ya kidiplomasia, kwa masuala ya kuweka kipaumbele maslahi ya mataifa yanayoendelea. Lakini kwa jambo la tatu pia ni ule umuhimu wa sheria za kimataifa, yani international law, ya kwamba isiwe ya kwamba yale madola makubwa kama Uchina, Marekani, Urusi, Ufaransa na Uingereza kutumia ule ubabe wao kuendeleza maslahi yao, ya kwamba lazima diplomasia na masuala ya kimataifa iendelezwe kwa mifumo ya kisheria ya kimataifa. Kwa hivyo ni jambo muhimu, na hizo ndizo mada ambazo nilikuwa nikizisisitiza.
Daktari Mumo, mimi Alimanzo ni mwanafunzi ambayo naendelea kumalizia masomo yangu kuhusiana na masuala ya mahusiano ya kimataifa, hasa zaidi nikilenga katika masuala ya diplomasia na hata zile sera ambazo zinasukuma sana wito na hata matakwa ya mataifa mbalimbali. Kwa taifa la Kenya, Hapa nazungumzia Kenya kama taifa ambalo nalijisimamia kivyake, tukiangazia yale mataifa 5 ambayo yametajwa na Ibrahim kuwa ndio mataifa ambayo wenye wanachama wa kudumu katika baraza hili la Umoja wa Mataifa. Tukiangazia mataifa yale na tukiangazia yale 10 ambayo yako chini ya uwakilishi wa Kenya hivi sasa, katika baadhi ya matatizo ambayo yametolewa ambayo ni matatizo ya kileo, yakiwemo hizi climate change ambazo zimetajwa, ambayo ni mabadiliko ya hali ya anga, tabia ya nchi, na ametaja pia masuala ya COVID na kadhalika. Hivi Kenya pale tuna mshiko gani kuhakikisha kwamba bara hili litaweza kunufaika na ujio huu ambao umetajwa wiki iliyopita, na hata kiongozi wa taifa wa Kenya akaweza kuyataja na kuyaorodhesha baadhi ya matatizo ambayo kwa sasa ndio matatizo katika bara la Afrika na ulimwengu mzima? Ni vipi tunaweza kuleta utatuzi kwa matatizo haya kwa haraka sana?
Naam, asanti kwa swali hilo na nachukua ambapo Profesa Monda alivatia, manake ameongelea swala la uongozi na uongozi mwema. Wanasema kimila, ukikosa kiongozi basi wale wanaofuata basi hawataweza kufikia lengo. Yule ng'ombe ambaye anaongoza ile hada akienda pale kwa maji akipata amechelewa, basi wenzake watakunywa maji machafu. Basi ndo sababu Kenya imetwikwa hilo jukumu, na Kenya ilipokuwa inatafuta hichi kiti au hili jukumu iliweza kusema kwamba itafanya inavyofaa, na mi naona kwamba maasala hayo yameangaziwa vilivyo, na cha maana ni kutia ule mvuto ambao unafaa. Manake jambo linaposemwa lazima lisemwe pia katika ile, yani ile precision na ile exactness na ile tunapoita accuracy ya kutaja mambo. Manake sasa ile kuarticulate, yani kuyaleta yale masala ile yasikizwe. Mimi naona kwamba tukiwa tumeongozwa na rais wetu mpendwa Uhuru na wale ambao amewatuma kule kama wale akina Ambassador Martin Kimani wamezungumzia masuala haya vizuri, isipokuwa nchi hazitoshani. Lakini nchi Kenya imetumwa ni mjumbe wa nchi zote hizi zinazoendelea Global South kama walivyosema wenzangu, na ni nchi ambazo hata zikiwa pale katika ile tunaita General Assembly, United Nations General Assembly, zinasikizwa sana kwa mambo mengi. Kwa hiyo cha maana ni Kenya kuenda yani kufanya katika to act with speed katika mambo hayo na accuracy and swiftness. Wenzangu watanisaidia kwa kusema nimesema nini, manake kinanishinda hichi, lakini cha maana ni hicho, yani ule mshikamano na mvuto uwe masuala hayo yanaangaziwa vizuri. Na mimi naona kwamba jukumu hili Kenya imelifanya vizuri, isipokuwa kwamba nchi hazitoshani. Kuna nchi hizo kama ulivyosema, Marekani, Urusi, Uchina, Ufaransa, Uingereza na nini na nini. Ziko na ile tunaita veto power, manake zile ziko katika ile tunaita P5, yani wale permanent. Lakini zile nchi ambazo ziko pale zinginezo 10 huwa maswala ya vile wanayaweka pale na wanayataja kwa muda wake na kwa jinsi inavyofaa, basi huwa inafaa. Na katika diplomasia lazima pia kulobi, yani kuwashawishi wale wengine wakubwa kusikia, kutangamana pamoja, au kusaidia, yani kukubali mwito wa nchi kama vile Kenya na zile ambazo inawakilisha. Basi kwa hiyo naona kwamba tutafanya kazi nzuri, na sio kwa sababu ya Kenya peke yake, ila kwa maswala ya nchi zinazoendelea, kwa mambo ya kwanza human security, yani mambo ya afya, mambo ya usalama, yani mambo ya vyakula, maji na vitu kama human security. Kisha zile ambazo sasa ni security ile ya kindani, especially mambo kama yale ya ugaidi na vitu kama vile. Mambo hayo yote
Asante.
Kenya itaweza kuwakilisha inavyopaswa.
Vyema kabisa.
Inaweza.
Umeyataja vyema kabisa masuala hayo ambayo unakuta ni zile ajenda ambazo zinajitokeza mara nyingi. Umetaja ushawishi hapo, nimefurahi sana kusikia neno kama hilo, maanake unakuta mataifa kama haya kila mtu anakuja pale anasukuma ushawishi wake, na unakuta yale 10 mara nyingi yanakujikuta kwenye meza, na unakuta zile negotiations zinaanza na kuhakikisha kwamba misukumo inapatikana. Mtazamaji, tumeimaliza hii mada ya ziara ya rais na faida yake hususan hapa katika sehemu ya Kenya, ukanda Afrika Mashariki na hata bara la Afrika kwa ujumla. Tutakaporejea tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tutakuwa tunaingilia swala la usalama, hasa tukiangazia zaidi uamuzi uliotolewa na mahakama ya ICJ kuhusiana na ule mpaka. Kulikuwa na mzozo wa mpaka kati ya Kenya na Somalia. Uamuzi umetolewa. Tutasikia kutoka kwa wageni wetu uamuzi huu unamaanisha nini, na je, Kenya iko tayari kufuatilia ama kutekeleza yale ambayo yametakiwa yatekelezwe katika uamuzi ule. Vile vile tutaweza kumsikia Balozi Kamau pia akitoa hoja zake. Endelea kuwa nasi.